Kuna wakati Jay-Z alitaka mwigizaji mdogo aliyepata umaarufu mkubwa afukuzwe kwenye mkutano wa mtandaoni. Ilimuuma sana kijana huyu kiasi kwamba akafuta mtandao wa Tidal unaomilikiwa na Jay-Z, na hakuishia hapo, akamblock mpaka Beyonce. Nitakupa kisa hiki kwa uzuri hapo baadaye. Hivi unafahamu kwamba lafudhi ya Marekani ndiyo lafudhi inayoigwa na kufahamika zaidi ulimwenguni? Okay, chill bro. Usije ukaniuliza kwa utafiti gani, lakini hili lipo wazi katika sanaa na hata watu wengi tunaokutana nao katika bara la Afrika hupenda kuzungumza lafudhi ya Kimarekani. You know what I mean, right? Katika upande wa filamu, hili limethibitika mara kwa mara, na hii ni kutokana na ufundi wa baadhi ya waigizaji kucheza lafudhi ya Marekani kiasi kwamba watu wengi kuhisi waigizaji hao ni wa Marekani. Mfano mzuri ni Idris Elba ambaye watu wengi mpaka leo hudhani ni mwigizaji kutoka nchini Marekani. Lakini unapoongelea kwa kizazi kipya, unakutana na kijana mdogo mwenye asili ya Nigeria aliyepata umaarufu kama Franklin Saint katika tamthilia ya Kimarekani ya Snowfall. Naomba nikupe sekunde 10 ubonyeze like kwenye video hii kuonyesha wewe ni mmoja wa watu wanaojielewa na wanaosapoti tunachokifanya. Na imani umeshabonyeza like. Sasa wacha tuangalie maisha ya Franklin Saint na vipi maisha yake kabla ya umaarufu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Inashangaza kuona kazi moja tu inaweza kukutambulisha ulimwenguni kote. Kwa kijana Franklin, tamthilia Snowfall itabaki kuwa kumbukumbu ya maisha yake na alama kubwa katika maisha yake ya sanaa, kwani kupitia tamthilia hiyo amepata siti yake kama mwigizaji wa Hollywood na kupata heshima nchini kwa Uingereza. Jina lake kamili anaitwa Adamson Aladebo Idris, lakini nyumbani wanapenda kumuita Damson. Ni mtoto wa mwisho kati ya sita kwenye familia yenye asili ya Nigeria iliyoishi huko kusini mashariki mwa jijini London nchini Uingereza. Damson alizaliwa mnamo tarehe 2 Septemba mwaka 1991 kutoka kwa wazazi waliotoka Nigeria na kuja kuishi nchini Uingereza. Japo maisha yake yalianzia Uingereza, nyota huyu anadai familia yao walikuwa wakiishi katika utamaduni wa Kinigeria kabisa. Eneo walilokuwa wakiishi halikuwa sehemu ya watu wenye uwezo mkubwa, na kutokana na mauaji yaliyotokea katika miaka ya 2000, eneo hilo liliandikwa kwenye magazeti kama Estate from Hell, yaani majengo kutoka kuzimu, au unaweza kusema makazi kutoka kuzimu. Damson anadai akiwa mdogo hakuwahi kuwaza kuwa mwigizaji mpaka akiwa na miaka 15 mpaka 16. Ndoto yake ilikuwa ni kuja kuwa mcheza mpira wa miguu. Aliwahi kufanya majaribio na timu kadhaa ndogo ndogo, japo anadai hakuwa mtaalam wala mwenye uwezo wa kucheza mpira katika uwanja mkubwa, kwani mara nyingi alikuwa akifanya mazoezi katika viwanja vidogo vya mtaani. Katika familia yao, kaka na dada zake wamefanikiwa katika maeneo mengine ya kazi. Wapo wanaofanya kazi katika masuala ya sheria, benki pamoja na teknolojia. Hili anadai limemsaidia sana kupumua kidogo na kupata nafasi ya kujaribu masuala ya sanaa, jambo ambalo halipo kwenye familia na lingekuwa ngumu endapo watu wengine wangekuwa hawajasoma mambo serious. Maisha yake ya kuigiza yalianza alipojiunga na chuo kikuu cha uigizaji cha Brunel kilichopo jijini London, ambako alimaliza na kutunukiwa shahada ya masuala ya uigizaji na televisheni. Baadaye alienda kusoma katika shule nyingine ya uigizaji iitwayo Identity. Wakati akisoma katika vyuo hivyo, alikuwa akipata vinafasi vya kuigiza hapa na pale, lakini hakuwa amepata umaarufu wala nafasi iliyomtoa vizuri katika ulimwengu wa filamu. Maisha yake yalikuja kubadilika mwaka 2017 baada ya kupata nafasi ya kucheza kama Franklin Saint, kijana wa miaka 19 anayeishi kusini kati mwa jiji la Los Angeles katika miaka ya 80, wakati madawa ya kulevya aina kokaini yanaanza kuingia nchini humo. Sasa kitendo cha Damson kupata nafasi hii si cha kuchukulia poa, kwani kuna mengi yamejificha nyuma yake. Kwanza kabisa, Damson hakuwahi kufika Marekani tangu azaliwe. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba alifanya usaili kupitia video tu akiwa London, na baada ya kupata ndipo akaitwa nchini Marekani. Kutokana na umuhimu wa tamthilia hiyo, inadaiwa waigizaji wengi wa Kimarekani walikuwa wakitamani sana kucheza nafasi ya Franklin, lakini kwa mshangao mkubwa akaja kupata mwigizaji kutoka Uingereza, tena ambaye hafahamiki na wala hajawahi kufika nchini Marekani. Kati ya mambo yote waliohofia, lafudhi ilikuwa ni jambo la kwanza, kwani Wamarekani na Waingereza wanaongea tofauti kabisa. Mtayarishaji wa tamthilia hiyo ambaye sasa ni marehemu Bwana John Singleton alimpenda sana Damson Hivyo akamchukua na kumkabidhi kwa mwanamuziki wa kufokafoka kutoka nchini Marekani aitwaye WC, ambaye anaifahamu sana mitaa ya kusini kati mwa Los Angeles, na akawaacha wakae pamoja kwa muda ili Damson ajifunze lafudhi ya Kimarekani, tena ile ya mtaani kabisa. Sasa unatakiwa ujue kuwa mtu anayeongea lafudhi ya Uingereza anapokuwa Marekani anaweza kuchekwa, na hii ni kutokana na namna anavyotamka maneno. Hivyo Damson alikuwa na kazi ya kuficha lafudhi yake ya Uingereza na kutumia lafudhi ya Kimarekani. Anadai baada ya muda walipokuwa wakienda maeneo fulani kutembea na mwanamuziki WC, hakuna mtu aliyegundua kuwa Damson si Marekani, kwani lafudhi yake ilikuwa sahihi kabisa. Baada ya kuvuka vizuizi vya lafudhi, sasa ulikuwa ni muda wa kurekodi kipande cha kwanza cha tamthilia. Baada ya tamthilia kurekodiwa kipande cha kwanza na kupelekwa kwa mabosi wa kampuni ya Fox ambao ndio wataifadhili na kuirusha kwenye televisheni, mabosi hao walikataa na wakataka skripti ibadilishwe, huku wakitaka waigizaji wote waondolewe isipokuwa Damson pekee. Hivyo wakaanza kurekodi tena, baadaye ikakubaliwa. Sasa baada ya Damson kuwa na uhakika wa kupata uhusika wa Franklin katika tamthilia hiyo, anadai alimwambia mama yake kuwa kuanzia siku hiyo waanze kumuita Franklin, jina ambalo ni la uhusika wake katika tamthilia Snowfall. Lakini pia akasema ataanza kuongea kwa lafudhi ya Kimarekani hata akiwa nyumbani, hivyo akawaomba wasimshangae au kuanza kumcheka. Hivyo ulishawahi kuwa karibu na ndugu yako ambaye anaongea Kiingereza kwa namna ya kawaida kabisa, lakini siku mkiwa mbele za watu unaanza kushangaa anaongea Kiingereza cha Kimarekani? Huwa ni jambo la kuchekesha sana, au linaweza kukushangaza kwa nini anafanya hivyo. Sasa hicho ndicho alichoogopa Damson. Baada ya tamthilia Snowfall kutoka, Damson alipokelewa vizuri sana, na hii ni kwa sababu tamthilia hiyo ilifanya vizuri sana ulimwenguni na ilikaa kwenye televisheni katika misimu 6 ikionyeshwa ndani na nje ya Marekani. Baada ya hapo, Damson alionekana katika filamu iliyoitwa Outside the Wire akiwa pembeni ya nyota kutoka Marekani aitwaye Anthony Mackie. Mwaka 2025 hautakuwa mdogo kwa Damson, kwani anatarajiwa kuwa katika filamu itwayo F1 ambayo atakuwa na mwigizaji Brad Pitt. Filamu hii inakadiriwa kuwa kubwa sana na inaweza kumpandisha zaidi viwango Damson, ambaye ameshashinda tuzo kadhaa kutokana na uhusika wake kwenye Snowfall. Maisha ya Damson yalibadilika sana baada ya umaarufu wake. Maisha yake yalibadilika sana, na hili linathibitishwa na aina ya watu wanaowasiliana nao na maeneo anayoalikwa. Sasa wacha nikusimulie kisa cha Damson kufukuzwa na Jay-Z. Damson anadai kuna siku akiwa amechoka na safari, alifika nyumbani kwake na kuvua shati akalala kitandani. Siku hiyo alikuwa amealikwa kwenye birthday party itakayofanyika kupitia mtandao wa Zoom. Birthday hii ilikuwa ni ya mpiga picha aitwaye Lenny Santiago. Sasa Damson baada ya kujoin Zoom, akijua itakuwa na watu wa kawaida tu, alishangaa kuona watu wenye majina makubwa ulimwenguni wakijiunga, akiwepo Kevin Hart pamoja na Jay-Z. Jay-Z baada ya kumwona Damson akiwa kifua wazi, akasema, ni nani anayeendesha Zoom hii? Hebu mtoeni huyo jamaa ambaye hajavaa shati. Damson anadai hilo lilimuumiza sana kiasi akafuta mtandao wa kusikiliza muziki unaomilikiwa na Jay-Z wa Tidal. Hakuishia hapo, akaenda kumblock mpaka Beyonce ambaye ni mke wa Jay-Z. Anadai siku iliyofuata Lenny Santiago akamtafuta na kumwambia kuwa Jay-Z alikuwa anatania tu na wala haikuwa serious. Hivi sasa Damson ana makazi Marekani na Uingereza na amekuwa akisafiri huku na huku akifanya kazi zake. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, ulishawahi kuitazama tamthilia Snowfall? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.